Kwa kuaminiwa kuwa wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji. Kwa kweli, kwa mtu asiyefahamu anaweza akadhani nafasi ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji ni nafasi ndogo sana, lakini huu ndo msingi wa uongozi na uendeshaji wa nchi. Sawa sawa, ndugu zangu. Ndio maana mnapatiwa mafunzo hayo, kwa sababu nafasi zenu ni nyeti sana. Miradi yote ambayo mnaona sisi tunaipambania inaanzia kwenye vijiji na vitongoji. Nyote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais anaita miradi karibia kwenye vijiji vyote umeme umefika, sio? Kwa hiyo miradi hii isiposimamiwa vizuri kutoka kwenye kijiji haiwezi ikaleta manufaa. Kwa hiyo hapo ndiyo msingi na umuhimu wa nafasi zenu zinapokuja. Sisi kama serikali tunawategemea sana kwenye kuhakikisha mnasimamia vizuri maeneo yenu kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa nataka niwaambie kama serikali, na kwa sababu na mimi mwana CCM, kama CCM ambao najua asilimia kubwa hapa ni wana CCM, kwa kweli ni nafasi nyeti sana, na sisi tunaamini kwa kuwa wananchi wenzenu wamewaamini, basi hatuna mashaka mtazitendea haki nafasi hizo na kuwasaidia wananchi wenzenu kule kwenye maeneo yenu ya vijiji pamoja na vitongoji. Sasa mimi nimepita tu niwasalimie, tutatafuta siku nyingine tutaongea tena, sio?
Waheshimiwa wenyeviti wa vijiji, waheshimiwa wenyeviti wa vitongoji, lakini pia watumishi wenzangu, watendaji wa vijiji. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tulianza cha pili cha mafunzo na cha mwisho. Ukiendelea na majukumu yako ya kawaida, una shauku ya kupita kuwaona na kuwasalimu wenyeviti hawa wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji. Ninakushukuru sana kwa moyo huo wa upendo, wa unyenyekevu kwa viongozi hawa. Hawa ni viongozi wa vijiji na vitongoji. Wewe mheshimiwa ni mtu mkubwa sana katika nchi hii, lakini ukasema hapana, lazima nipite nikawaone wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji. Mungu akubariki sana kwa hilo. Viongozi, tujifunze kuwa na unyenyekevu, hasa kwa wananchi na wale watu wa chini sana tunaowatumikia. Basi najua mheshimiwa, safari yako ni ndefu.